Baada ya jeshi kubwa kuundwa kutoka katika nchi za wapi? Nchi za Afrika. Hivyo basi, Afrika ndiyo bara pekee ambalo rasilimali watu ikiungana vizuri kwa nguvu ilizonazo inaweza ikawa tishio ya kuvunjika Uislamu katika nchi za wapi? Kuvunjika dini nyingine katika nchi za wapi? Za Magharibi. Sisi tunaelewana vizuri? Tunaelewa haya. Sasa namna gani tunaweza kuvunja mihimili? Maana yake ni lazima tuwaingizie virusi. Tuwaingizie nini? Virusi. Wakaingizwa watu, ukaingizwa utawala, udikteta kutoka katika nchi za Magharibi kuja kuvunja nchi za nini? Za Afrika. Maana yake wakati mwingine walikuwa wanavunja Uislamu na kueneza mila na desturi za dini zisizokuwa za nini? Za Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Wakati wewe unachukuliwa kuwa ni mtumwa, wakati wewe unadhulumiwa rasilimali yako, lakini wakati huo huo inavunjwa mihimili ya Kiislamu na inapandikizwa mihimili, mila na desturi zisizokuwa za nini? Za Kiislamu. Sasa leo utawala umefanyaje? Umebadilika. Leo hawatumii risasi, hawatumii silaha. Tumeelewana vizuri? Bali wanabadilisha mifumo mipya ambayo unaingiziwa wewe sasa bila kujijua, unajikuta unaingiziwa, alafu baada ya miaka 50 unajikuta umeendelea kuwa katika hali ya udhaifu. Sisi tunaelewana vizuri kwamba una rasilimali ya watu wengi halafu hauna rasilimali bora ya watu wenye imani thabiti, hauna rasilimali bora ya watu wenye